اللهم صل على محمد وآله وزدني بهم يا ربي نورا.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika darsa niliyochaguliwa katika siku ya leo ni darsa ya kuhusu Shia. Tabaan ni kutokana na ulimwengu wa sasa na mazingira yaliyomo, watu wanapozungumza hii madhahabu ya Shia au madhahabu tashayyu na namna wanavyoizungumza. Kwa hiyo darsa hii iko pahala pake kama ambavyo nilivyotakiwa kuizungumza darsa hii. Lakini kabla sijaizungumza darsa hii, pana haja kujua baadhi ya mambo. Tunapozungumza kuhusu Shia, ni lazima tujue maana ya neno lenyewe. Twanena mara nyingi kwa Kiswahili tu Shia, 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 Shia. Lakini Shia ni neno la Kiarabu, asili yake ni Ashia, ni neno la Kiarabu. Kwa bahati mbaya, wale wenye kupiga vita neno hili, wale wenye kupiga vita madhhabu haya, na nina maana ninapozungumza kupiga vita neno na kupiga vita madhhabu, wao hufanya vita vya aina mbili. Hufanya vita vya neno kuonyesha kwamba hata neno Shia kulitamka neno baya mno, hata mtu kusifika tu kwa neno Shia ni jambo baya mno, kusifika kwa neno Shia. Sasa pana haja kujiuliza kabla ya kuingia katika bahath ya Shia kama madhhab, pana haja ya kujiuliza ma dhambu kalimatu Shia, hili neno Shia hili lina dhambi gani? Neno Shia lina makosa gani? Neno Shia lina ubaya gani? Kabla ya kuzungumza ushia kama madhhab, kwa sababu leo panapotamkwa neno Shia, albaadh mushmaizun, baadhi ya watu hukunja sura panapotajwa neno Shia. Neno tu kutamka neno Shia, baadhi ya watu hukunja sura. Baadhi ya watu hutamani kuweka vidole vyao ala adhanihim, katika masikio yao, wazibe masikio kwa kusikia neno tu, kwa kukataa kusikia neno Shia. Sasa ni jambo muhimu kuanza kujiuliza ni nini maana ya neno Shia. Na kwa bahati mbaya sana, wanaozungumza neno Shia na madhhabu Shia, kwa bahati mbaya sana wao wana kama kawaida yao, wanashindwa kutofautisha baina ya kitu na hukumu ya kitu. Na hii ni kazi sana kupata unaposikiliza darsa zao, yahitaji usikilize kwa makini, kwa sababu huwa darsa zile zina makosa mengi, makosa mengi. Le mtu amekusudia kuzungumza ushia, lakini tizama namna anavyoanza kuzungumza ule ushia. Amepanga kuzungumza maulidi, tizama namna anavyozungumza yale maulidi. Amepanga kuzungumza tawassul, tizama namna anavyozungumza ile tawassul. Yeye mwenyewe kama alim Ukamuona ni mwanazuoni, ni msomi, kwa kuwa kavaa kanzu yake imepunguzwa kwa kiasi fulani, kazidisha ndevu zake zimekuwa ndefu mno, basi ikatosha kuwa huyu ni alim, ukarizika huyu ni alim, hata kama maneno yake yenyewe hupishana na usomi wake na kumsifu msomi. Huo usomi unaomsifu kwake hauonekani. Mara ngapi wayazungumza maulidi? Leo waulize wapinzani wa maulidi, nini maulidi? Tukwambia maulidi mbidaa, kwa sababu wahadhiri wao ndivyo walivyo. Wanapokaa katika membari zao hawazungumzi ni nini maulidi, huzungumza hukumu za maulidi. Maulidi nini mbidaa, tawasuli nini mbidaa, Shia nini? Shia hutukana sahaba, Shia hulani masahaba, Shia ni maadui wa Uislamu. Sasa hii ndo definition ya ushia, hii ndo definition ya maulidi. Sasa ikiwa jambo lenyewe hulijui kwa mtizamo wa kawaida, ikiwa jambo lenyewe hukulifahamu, basi hata hukumu yake wakati mwingine huangukia ni makosa. Pengine ungelijua jambo lenyewe usingelipata tabu kunena maulidi ni bidaa, kwa sababu ungelikuwa wayajua. Ungekuwa jua mashia vizuri, ukajua nini maana ya ushia na ushia kama madhahabu ni upi na akida zake, usingelipata tabu kuuliza Shia ukasema utukana masahaba. Ndio ikawa definition ya Shia nkutukana masahaba, definition ya Shia nkulani masahaba. Sasa pana haja ya kudurusu kitu kisha ndipo kazungumza hukumu ya kitu. Kifahamishe kitu kenyewe, tujuze kitu chenyewe, kisha baada ya kutujuza kitu chenyewe toa hukumu ya kitu kile. Kwa tuna haja katika darsa yetu hii kuzungumza lafdhatu Shia, neno Shia kama neno, kabla hatukuingia kuizungumza madhhabu tashayyu. Neno Shia lina dhambi gani? Tuulize wanazuoni, kwa kuwa neno la Kiarabu, tuulize wanazuoni wa kilugha. Mi hupenda sana kuwauliza wanazuoni wa Kisuni wa kilugha, ili tunapokuwa pengine tukiwauliza wanazuoni wa kilugha wa Kishia, sema wale mashia lazima wafahamishe hivyo, kwa kuwa wanazuoni wa lugha kwa mashia. Sasa pana haja ya kuuliza wanazuoni wa ahlu sunna katika wanazuoni wa kilugha, wao watufahamishe nini maana Shia. Na wewe ambaye waamini madhhabu yako kwamba ya ahlu sunna, uone nini maana ya neno Shia kwa mujibu wa wanazuoni wa lugha, kisha ukaifikiri, je, neno hili lawezekana likawa la dhambi kama ambavyo namna uneno likawa la dhambi kubwa kiasi hicho? Neno Shia ukifungua katika Alqamusi Almuhit juzuu ya 3 ukurasa wa 47, anazungumza neno Shia. Anasema ukisikia mtu anena shi'atu rajuli, kataja neno Shia mudhafun ila rajuli, kisha neno lile likaongezewa rajuli, pakatajwa na mtu, Shia wa mtu. Maana yake anasema katika kitabu chake, maana yake atibauhu wa ansaru, maana yake ni mfuasi, ni wafuasi wa mtu yule. Ukisikia shi'atu rajulu atibauhu, ni wafuasi wa mtu yule, wenye kumfuata mtu yule. Kwa hiyo neno Shia maana yake ya kwanza katika lugha ya Kiarabu kwa wanazuoni wa kilugha, neno Shia maana yake ni ufuasi. Neno Shia maana yake ni ufuasi. Kwa hiyo ukisikia Shi'atu Abi Bakrin ni wafuasi wa nani? Wa Abu Bakari. Ukisikia Shi'atu Umara ni wafuasi wa Umar. Ukisikia Shi'atu Uthmana ni wafuasi wa Uthmani. Ukisikia Shi'atu Aliyin ni wafuasi wa nani? Wa Aliyin. Wa. Kwa hiyo neno Shia lina maana ya ufuasi kwa mujibu wa kamusi za lugha za Kiarabu. Lakini pia vile vile ukitizama Lisanul Mizan Juzuu ya kwanza ukurasa wa 55, pia kufunza maana ya neno Shia. Asema katika kitabu Lisanu la Arab, asema maana ya neno Shia vile vile, asema alqaumu alladhina yajtami'una ala al-amri. Maana ya pili. Maana ya kwanza ya neno Shia ni ufuasi wa mtu, kumfuata mtu, wafuasi wa mtu fulani, wale huitwa ni Shia wa mtu yule. Hii ndo maana ya kwanza. Kwa hiyo unaweza ukasema kalimatu Shia ala maana yani, au lafdhatu Shia ala maana yani. Waweza kunena kwamba neno Shia katika lugha ya Kiarabu lina maana mbili. Maana ya kwanza, kauni kalimatu Shia, kuwa neno Shia kwa maana shi'atu rajuli, ufuasi wa mtu. Maana nyingine ni hii yatajwa katika Lisanu al-Arab. Anasema ashia, unaposikia neno Shia, alqaumu alladhina yajtami'una ala al-amri, ni watu ambao hukusanyika juu ya jambo lao. Watu wana jambo lao, wakakusanyika juu ya jambo. Kwa hiyo watu wanapokusanyika juu ya jambo, wale ni wafuasi wa jambo lile, wale ni wafuasi wa jambo lile. Wa kullu qaumin, na kila watu, wa kullu qaumin ijtama'u ala amrin fahum shia, na kila watu wanapokusanyika katika jambo fulani, watu wakakusanyika katika jambo fulani, wale ni Shia, wale ni wafuasi wa jambo lile. Kwa hiyo wale ni wafuasi wa jambo lile. Kwa hiyo watu watakapokusanyika katika jambo fulani, wale huitwa wafuasi. Wa ala hadha, utapata kwamba kalimatu Shia ala maana yani, neno Shia lina maana mbili. Maana ya kwanza ufuasi wa mtu, kisha maana ya pili ufuasi wa jambo. Watu wamekusanyika katika jambo lao, basi ni wafuasi wa jambo lile, wenye kuliamini jambo lile. Na ndio maana katika kitabu An-Nihaya, kitabu cha Al-Allama Al-Sheikh Ibn Al-Athir, katika kitabu chake juzuu ya pili ukurasa wa 519, yeye akasema usipate tabu sana ya kuangaika ili neno Shia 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 Shia, usipate tabu. Asema neno hili lirejeshe katika asili yake. Asema neno hili lipeleke katika asili yake. Neno hili ukilipeleka katika asili yake, asluha, asili yake minal mushayaa, ambayo kama utashindwa kufahamu katika lugha ya Kiarabu nini maana ya almushayaa katika lugha ya Kiarabu, lina maana hiya almutabaa, ufuasi. Kwa sema usipate tabu kujua neno Shia. Neno Shia katika lugha ya Kiarabu kutakulijua kama la kusumbua, lirejeshe katika asili yake. Katika asili yake ya kuambia ni min almushayaa. Na almushayaa maana yake katika lugha ya Kiarabu kwa neno lingine sema almutabaa, ufuasi. Neno rahisi. Kwa neno ambalo halina uadui na mtu yote. Ni neno ambalo halina tabu na mtu yote. Ni neno ambalo halina dhambi. Na kuthibitisha kwamba ni neno tu si baya, si neno la kuchukiwa kama ambavyo namna lifanyavyo watu wanavyolifanya neno lile, watu wanavyolilazimisha kulipeleka neno lile, watu walizalishia chuki neno la watu, neno lisilokuwa na tabu ya aina yoyote, mtu akalijaza chuki, mtu afanya uadui na neno tu, neno tu. Neno hilo hilo Mwenyezi Mungu kalitumia ndani ya Qur'an. Kama ni libaya mno neno hili, vipi Mwenyezi Mungu alitumia ndani ya Qur'an? Kama neno Shia ni libaya mno, Qur'ani ni fasihi. Ikiwa hamjui Qur'ani, basi Qur'ani ni fasihi. Ikiwa hamjui Qur'ani, Qur'ani hutumia maneno bora zaidi. Ikiwa nyinyi hamjui Qur'an, Qur'ani hutumia maneno bora zaidi ambayo yastahiki kutumiwa zaidi kuliko maneno ya kawaida wakati mwingine. Na ndio maana hata Waarabu wenyewe walishindwa kuleta mfano wa Qur'ani. Qur'ani ina uslubu wake.
Qur'ani ina maneno yanatumika katika hali ya ufasaha. Sasa ikiwa wewe wapata tabu kutumia neno Shia katika lugha tu, Mwenyezi Mungu kalitumia ndani ya Qur'an. Wewe na Mwenyezi Mungu nani ajua zaidi? Mwenyezi Mungu akufundisha kulitumia neno Shia ndani ya Qur'an. Wewe hutaki kulitumia, bali walipiga vita neno Shia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qasas aya ya 15, Mwenyezi Mungu anazungumza kisa hiki kizuri, tuwe pamoja. Mwenyezi Mungu alizungumza neno Shia, akalitumia Mwenyezi Mungu vile vile kwa maana iliyopokewa katika kamusi za lugha ya Kiarabu, kwa maana ya ufuasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura hiyo, katika aya hiyo ya 15, anasema fawajada fiha rajulaini, akapata watu wawili, akakuta watu wawili. Watu wale wawili walikuwa wakifanya nini? Yaqtatilani, watu wale wawili hupambana, hupigana. Mwenyezi Mungu akawasifu wale watu wawili. Mwenyezi Mungu akapa wasfu wa kila mmoja katika watu wawili wale ambao wapambana. Akamsifu wa kwanza akasema hadha min shi'atihi, hadha min shi'atihi. Sasa kama neno Shia ni libaya mno, utakapofika katika aya hii ukiisoma kunja uso. Utakapofika katika aya hii ruka, iondoshe aya hii ndani ya Qur'an. Ondosha neno hili ndani ya Qur'an, weke neno lako. Kama neno Shia la kuchukiza zaidi, Mwenyezi Mungu kalitaja ndani ya Qur'an. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema hadha min shi'atihi, huyu ni katika wafuasi wake. Wafuasi wa nani? Wafuasi wa Nabillahi Musa. Huyu ni katika mfuasi wa Nabillahi Musa. Wa hadha min aduwihi, na huyu ni katika adui wa Nabillahi Musa. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wawili walipokuwa wakipambana, mmoja kana Israilian, alikuwa tokana na wana wa Israeli katika zama za Musa, na wana wa Israeli katika zama za Musa wakati ule walikuwa wafuasi wa Nabillahi Musa. Kwa hiyo ni watu walikuwa katika manhaji ya Nabillahi Musa. Lakini mukabili wake palikuwa pana adui, maadui wa Bani Israeli ambao walikuwa adui wakati ule. Ilikuwa mmoja wapo katika hawa walikuwa wakipambana, kana Qibtiyan, alikuwa tokana na kabila la Bani Qibti. Kwa hiyo hawa walikuwa ni maadui wa Nabillahi Musa. Kwa hiyo walipokuwa wakipigana hawa watu wawili, ikaja Mwenyezi Mungu akawatofautisha watu hawa wawili. Akasema huyu mmoja muonaye atokanao na Waisraeli, huyu katika wafuasi wa Nabillahi Musa, huyu katika wafuasi, huyu ni mtu mwema. Kwa lugha nyingine ni mfuasi wa Nabillahi Musa, mtu mwema. Wa hadha min adui, na huyu mwingine mmonaye katika adui wake. Kwa maana ya kwamba anna ahadahum, mmoja wao, anna ahadahuma, mmoja wao kana Israilian, alikuwa ni katika atokana na wana wa Israel, min atba'i Musa fi dinihi, alikuwa ni katika wafuasi wa Musa katika dini ya Nabillahi Musa. Kwa nini? Fa inna bani Israil, walikuwa bani Israil kanu yantasibuna yawma idhin, wakati ule walikuwa wana nisba ya kutosha na mababa zao. Maanake walikuwa katika manhaju ya mababa zao, walikuwa katika manhaju ya Nabillahi Musa, walikuwa katika manhaji ya Nabillahi Ibrahim, walikuwa katika manhaji ya Nabillahi Ishaq, walikuwa katika manhaji ya Nabillahi Yaqub, bimaana fi dinihim, katika dini ya baba zao. Lakini katika ulimwengu wa sasa hawa Bani Israil, hawa Waisraeli wenyewe mwawaita, jina limebaki kwao, lakini si chochote, sio katika manhaju ya mitume tena, wameondoka katika manhaju ya mitume, hawakubakiza isipokuwa jina. Na yule mwingine kana Qibtiyan, alikuwa tokana na hawa Bani Qibti ambao walikuwa hawa ni aduwan li Musa. Yani huyu alikuwa kana aduwan li Musa na alayhi salam, alikuwa katika adui wa Musa. Lianna alqibta kanu aada Bani Israil, kwa sababu hawa walqibta hawa walikuwa ni maadui wa Bani Israil.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewasifu wafuasi wa Nabillahi Musa ni Shia. Mwenyezi Mungu kawasifu wafuasi wa Nabillahi Musa wakiitwa Shia. Sasa kama neno Shia neno baya, Mwenyezi Mungu kawaita wafuasi wa Nabillahi Musa. Kwa hiyo wafuasi wa Nabillahi Musa walikuwa wakiitwa nani? Shia, kama Qur'ani ilivyoonyesha kwamba mtu huyu Mwenyezi Mungu kawatofautisha wasifu wa kila mmoja. Huyu ni katika wafuasi wake na huyu ni katika maadui wake. Huko ni kukusanyika katika, huo ni ufuasi wa mtu. Lakini vile vile tulizungumza pia neno Shia lina maana ya kukusanyika katika jambo fulani. Watu wakakusanyika katika jambo fulani, watu wale huitwa Shia. Wa khairu shahid, ushahidi mzuri ambao utaweza kutoa pia ni katika Qur'ani. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu vile vile anazungumza katika Suratu Safat aya ya 83. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Nabillahi Ibrahim alayhi salam, Nabillahi Ibrahim alikuwa katika jambo la Nabillahi Nuh, kwa maana ni mfuasi wa jambo la Nabillahi Nuh. Alikuwa katika njia ya Nabillahi Nuh, alikuwa katika jambo la Nabillahi Nuh, ni katika mfuasi wa Nuhu katika manhaji yake, ni mfuasi wa Nuhu katika jambo lake. Kwa Qur'ani ikasema kana Ibrahim, kwa maana Ibrahimu alikuwa min shi'ati Nuh. Ibrahimu alikuwa ni katika wafuasi wa Nuhu, lakini wafuasi wa Nuhu hivi, mfuasi wa jambo la Nuhu katika nini? Fi tauhid wal adl wa ittiba' al haqq. Kwa alikuwa katika manhaju, alikuwa ni mfuasi wa jambo lile, alikuwa akifuata jambo la Nabillahi Nuhu alayhi salam. Alikuwa yumo katika tauhidi ambalo lilikuwa ni jambo wakati huo alikuwa ametanguliwa na Nabillahi Nuhu. Lakini Mwenyezi Mungu akatumia kwamba Ibrahimu ni katika mfuasi wa Nuhu, kwa maana ni mfuasi wa jambo la Nuhu alayhi salam, ni mfuasi wa manhaju ya Nuhu alayhi salam. Ukitaka tafsiri zaidi rejea katika tafsiri Majma'ul Bayan juzu ya 9 ukurasa wa 449. Hilo ndio neno Shia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalitumia ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalitumia kwa maana ile ile ambayo yapokewa katika vitabu vya lugha, akalitumia ndani ya nini? Ndani ya Qur'an. Kwa neno Shia halina tatizo la aina yoyote, lakini ma'al asaf shadid, neno hili linatumiwa maadui wa Uislamu wamelipa neno hili taswira au sura nyingine, wamelipa picha nyingine, wameliweka katika mtizamo mwingine. Kwa kila mtu sasa akisikia neno Shia anaona neno baya mno, kana kwamba Qur'ani haikutumia neno hili, kana kwamba katika lugha ya Kiarabu lina maana mbaya. Sasa ikiwa neno Shia lina maana mbaya, itoeni maana, tupeni hiyo maana mbaya. Lakini wanazuoni wa lugha ndivyo wanavyothibitisha neno hili, neno Shia. Insha Allah tutaendelea katika darasa yetu kuizungumza nini maana ya neno Shia kiistilaha, au panapotajwa neno Shia katika madhhab, ikizungumziwa madhhabu Shia, je, ina maana gani? Lakini katika darasa ya leo yatosha kufahamu neno Shia, na nimejaribu kulizungumza neno Shia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل على محمد.